Mpenzi watazamaji wa Indiana Media, mimi ni Charles Msambi Elengelela, tupo kwenye sport bwana. Leo namleta kwenu Niga Boy, kocha wa timu ya Otro Asco, ambapo siku hizi hapa hizi ligi ambayo tumetoka hapa bwana, Otro bado wana kikosi chao ambacho kipo imara sana, afu wana wachezaji kinda kinda wale wapo vizuri, wanacheza vizuri kwa uweledi mkubwa sana, licha ya kwamba kwenye ligi hii ambayo tumeiacha hapo nyuma ya kutolewa na timu ya Alliance de Force kwenye hatua ya nusu final. Je, ligi hii ambayo itakayoanza hivi karibuni wamejipanga vipi? Kocha yeye anasemaje kuhusiana na kikosi chake? Kuna wangapi ambao wamepungua na ingizo lake jipya vipi? Ameingiza wachezaji wengine wapya au kikosi kipoje au ni kile kile? Ni mengi sana ambayo tutakazungumza naye, usiwahi kutoka. Mimi ni Charles nikiwa na Don nyuma kamera. Karibu kiongozi, habari ya saizi?
Salama.
Na bwana anasemaje?
Namshukuru Mungu.
Okay. Ya, bila shaka ligi inataka anza. Otro Asco mmejipangaje?
Ni kweli sisi tumejipanga vizuri kwa mapambano hadi muda kufikia sisi tuingia kwenye ligi, inamaanisha kwamba tupo vizuri. Tunasubiri muda wote tupambane.
Mpo kwenye kundi moja na timu ambayo ilitoka ya pili, timu ya Regideso. Vipi mkakasi wa mechi itakuwaje?
Ni kweli kwa mzunguko wa michezo na timu ambazo tupo nazo kwenye kundi letu, kweli ni kundi nzuri na timu zina CV nzuri, lakini katika mashindani tutapambana muda ukifika.
Kundi lenu unalizungumziaje?
Kundi lipo vizuri, hamna shida.
Okay, safi sana. Bila shaka umeshukuru kupangwa kwenye lile kundi. Na vipi viwango vya zile timu ambazo upo nazo? Unawaheshimu vipi?
Ni kweli kwenye mchezo huu wa soka, mpira wa miguu, unaomba kwanza weledi na heshima. Sio sababu labda unaweza kuwa na rekodi kwenye timu ukaenda kwa mazoea. Mimi naamini kwamba timu ambayo tupo nazo ni timu nzuri. Timu yoyote tutakayoanza nayo naamini ambayo itakuwa tu ni mazuri. Na mheshimu mpinzani tu vizuri bila shida.
Bila shaka kikosi chako kinatajwa kuwa kikosi bora kwa misimu mitatu mfululizo mpaka dakika hii. Vipi awamu hii? Kikosi ni kile kile, kuna ingizo jipya, kuna baadhi ya wengine wametoka au kikosi kipoje?
Kwa upande wa kikosi ni kweli naamini kikosi bado kipo na tutazidi kuboresha baadhi za sehemu ambazo tunaziona zina mapungufu, lakini kikosi bado kipo.
Kwa upande wa fullback kuna sehemu kama vile zinataka kuvuja. Vipi hapo pengine haujapaona au ni technique yako ambayo unauaga unaitumia?
Yeah, mimi nafikiri katika safu ya ulinzi ni lazima changamoto ziwepo. Unajua unapotumikisha wachezaji 11 ni lazima utajua hii hapa naweza nikafanya kitu gani ili niletee matokeo. Kwa hiyo naamini katika ligi hii na muda ambao tumepewa maandalizi, watu wategemee mazuri.
Okay, vizuri sana. Kwa upande wako kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao ulitamani uungane nao?
Ndio wapo.
Kama wa timu ipi? Au ni siri yako?
Kwa upande wa wachezaji mimi naamini hapo siwezi nikasema ni mchezaji gani, ila wapo. Maana katika maskauti wangu ambao wanafukuzia wachezaji nao hitaji, muda ukifika nahisi mtawajua.
Mashabiki walikuwa na wasiwasi kidogo kutokana na kile ambacho kilichotokea kwenye mechi ya nusu final ambayo mlitolewa na timu Alliance, kwamba kuna baadhi ya ngome zenu zilitaka kutokuwapatia support. Unajua wachezaji wapo ndani ya uwanja, lakini hata nje mpira huo unachezwa. Lakini kwa wale ambao walikuwa wamebaki nje, benchi la ufundi kama walibaki kama vile na minong'ono fulani, vipi haya masuala tayari umekwisha yajenga, umeyamaliza au bado yananguruma kwa chini chini?
Kweli ndugu mtangazaji, mimi kuhusiana na mada hiyo no comment, maana ni kitu ambacho kipo juu ya uwezo wangu. Siwezi nikawa na jibu lolote, maana mimi ni mwajiriwa na nina mipaka yangu ambayo naishia kama mwalimu.
Safi sana. Unatamani ukutane na timu gani ambao bado una uchu kabisa, hata kama washakudunda au ushakuwapiga mara moja, lakini bado una hamu ya kukutana nao?
Mimi naamini kwamba timu zote ni nzuri na timu yote ile ambayo nitakayokutana nayo nahisi ni lazima niwe na hamu nayo, maana tayari imeshakuwa ni hasimu.
Lakini kuna timu ambayo huwaga unaitafuta akilini, Mungu akinisaidia nikutane na timu kama hii, Nijipime vizuri kama kiwango changu kweli kipo.
Ndugu mtangazaji, mimi naweza nikasema kwa muda wangu, naweza nikasema katika tuseme zile timu ambazo kidogo zina hadhi ya juu nimeshakutana nazo nyingi. Sidhani kama naweza nikatamani timu nyingine, maana muda wote tunakutana.
Okay. Safi sana. Kwa kumalizia tu bwana Nigger Boy, kwa makocha ambao bado ni vijana vijana, wewe umo, lakini unazidi kushangaza watu. Kuna baadhi ya vikongo wanafanya, lakini mwisho wa siku vikosi vinamkataa na wanambwaga, wanapata thank you kwenye zile timu. Lakini kwako bado unang'ang'ana na bado unapambania timu yako na bado inaonyesha mkakasi, inaonyesha ule kubwa. Siri yako ya mafanikio ni nini?
Ndugu mtangazaji, mimi naamini kwamba jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho alinibariki. Na kitu ambacho nazingatia ni uweledi wa kazi, na maana nipo makini na kazi yangu. Zaidi sana sihitaji thamani ya mshahara, bali nahitaji thamani ya CV kwa kile ambacho nilichokifunza, nilichofundishwa, ili nikipasishe kwa maendeleo zaidi ya vijana.
Ndoto zako waga ni zipi?
Mimi ndoto zangu ni kumiliki timu kubwa.
Za hapa hapa Chechenia au?
Sehemu yoyote ile. Sehemu yoyote ile. Iwe NBC, iwe ligi ya Burundi, ligi ya Kongo, ligi ya aina yoyote. Naam.
Okay, asante. Tuachane nayo. Ligi hii mpya inaanza. Vipi? Tutarajie wewe kuishia kwenye awamu ipi? Hatua ipi?
Mimi naamini katika maandalizi nikiingia kwenye mfumo wa ligi, mashabiki watizamie kufika mbali, maana lengo ni fainali.
Haya, asante. Neno lako la mwisho.
Mimi napenda sana wanasoka, na labda tu nitoe ushauri hususani kwa mashabiki wetu wanapotoka manyumbani kwenda viwanjani, wasiende na matokeo mfukoni. Mpira ni wa matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kudraw. Mambo ya vurugu yameshapita na wakati. Tutengeneze mpira burudani njema, tuzidi kuendeleza gurudumu letu kambini.
Okay, sina la ziada bwana. Mengi ameyazungumza Nigger Boy, kocha huyo wa timu ya Otrasco ambaye ameaminiwa kwa misimu kama yote hivi. Bwana, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri sana. Ulikuwa na Charles Msami nikiwa na Doni nyuma kamera. Bye bye, alamsiki.